Leo nitakufundisha somo maalumu jinsi vazi linavyoweza kumfanya mtu awe masikini maisha yake yote. Najua ushawahi kusikia watu wanazungumza juu ya elimu ya mavazi, ila leo nitakufundisha kwa kina zaidi. Oh yes, glory to God, glory to Jesus. Leo nitafundisha somo ambalo linawatatiza wengi zaidi, jinsi vazi linavyoweza kumfanya mtu awe maskini maisha yake yote. Hata watoto wake atakaowazaa watakuwa maskini, hata vijukuu vyake vitakuwa maskini. Najua najiuliza ni vazi gani hili? Vazi ni nini? Definition ya vazi ni nguo inaonyesha utambulisho wa hadhi ya mtu ama nafasi ya mtu. Mavazi ni nguo maalum inaonyesha utambulisho wa hadhi ya mtu ama wazifa wa mtu. Ukiona mtu amevaa combat, unajua kabisa huyu ni askari, yupo chini ya serikali, anawakilisha serikali. Huyu mtu hadhi yake ni mfanyakazi wa serikali. Ukiona mtu kavaa jezi, huyu mtu ni mwanamichezo, anawakilisha timu fulani ya mchezo. Ukiona mtu amevaa uniform, huyu mtu ni mwanafunzi, anawakilisha shule fulani ama chuo fulani, na hadhi yake ni msomi. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna mavazi ambayo yako tofauti na ulimwengu wa mwili. 90% ya vitu unavyoviona kwenye ulimwengu wa mwili vingi vinatokana na ulimwengu wa roho. Kama kwenye ulimwengu wa mwili kuna teknolojia ya watu kuvaa nguo na kustilika, na kwenye ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Kwenye ulimwengu wa mwili watu wanavaa nguo, wanaonekana watu wa heshima. Usipovaa nguo unaonekana mtu wa hovyo. Ni the same kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho usipovaa nguo, ukavuliwa nguo, unaonekana mtu wa aibu. Ukivaa vazi la aibu unaonekana mtu wa aibu, ila ukivaa vazi la heshima unaonekana mtu wa heshima. Biblia yenyewe inasema tukienda mbinguni tutakuwa na miili mipya, mavazi ya utukufu. Kumbe kuna mavazi ambayo yanampa mtu utukufu. Tutapewa vazi la wokovu. Tutapewa majoho ya heshima. Kwa hiyo vazi linaweza kumfanya mtu awe maskini milele. Ni somo zito sana, lisikilize kwa umakini. Kwenye ulimwengu wa roho kuna teknolojia ya kuloga watu ambayo wanaitumia wachawi, na ili waweze kukuloga vizuri wanatumia teknolojia ya kuvalisha vazi. Wakitaka uwe maskini wanakuvika vazi la umaskini. Unakuwa unatembea lakini una vazi la umaskini. Hilo vazi ukilivaa muda mrefu pasipo kufanya deliverance ama ibada ya ukombozi, ibada ya maombi ya ufunguzi, linaingia hadi kwenye bloodline, hadi watoto utakaowazaa watazaliwa chini ya kivuli la vazi la umaskini. Wanapomloga mtu kwenye ulimwengu wa roho huwa wanamvika vazi. Wakitaka uwe mtu wa aibu, kuaibika, wanakuvisha vazi la aibu. Wakitaka uwe na nuksi, wanakuvisha vazi la nuksi. Wakitaka ukataliwa, wanakuvisha vazi la kukataliwa. Hivi ukimwona mtu kavaa nguo zimechanika chanika alafu ni chafu kwenye ulimwengu tu wa mwili, automatic huwezi hata ukampa mkono, utamkataa. Aidha akili zake haziko sawa au ana shida yoyote. Na ndio the same kwenye ulimwengu wa roho hivyo hivyo, wanakuvika mavazi ya kuchanika. Kila ukiapia sehemu fulani unaonekana kwenye vazi la kuchanika. Kila ukiapia sehemu fulani wanakuvika mavazi yanayonuka. Ukiapia sehemu yoyote unaonekana kwenye vazi la kuchanika na kunuka kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka nimekwambia 90% ya vitu ambavyo vinatokea kwenye ulimwengu wa mwili vinatokana na ulimwengu wa roho. Ukimwona mtu anapendwa sana, amevikwa vazi la heshima. Ukimwona mtu anashangiliwa na watu, amevikwa vazi la kukubalika, vazi la kibali. Sasa ili maisha yako vurugike, lazima uvikwe vazi la aibu, uvikwe vazi la umasikini. Tena wengine wanaenda mbali, mtu mmoja anavikwa mavazi hata nane, mavazi ya ajabu, vazi la harufu mbaya, vazi la kukataliwa, vazi la nuksi, vazi la kufilisika, vazi la umasikini. Hayo mavazi asipoyavua, Anajikuta mpaka watoto wanazaliwa kwenye kivuli cha aibu. Ndio maana kuna familia utasikia huu maskini ulianzia kwa babu yake, hata baba yake alikuwa hivi hivi, yaani hawa ni hivi hivi. Hilo ni vazi walilokuvisha. Hata laana kwenye ulimwengu wa roho, mtu akilaaniwa anapigwa vazi la laana. Hizi laana za kichawi, ingawa laana ya Mungu inakuja katika mfumo wa alama, ila laana za kitamaduni na laana za kichawi inakuwaga kama ni nguo. Ndio maana Mungu alivyomlaani Kaini akamtia alama, yoyote anayemuona asimuue, ampige lakini asimuue. Atakayemuua atapigwa alama hiyo mara saba na kulipiziwa kisasi mara saba. Bila shaka umeanza kunielewa. Mwisho wa mafundisho haya tutaomba rehema maalumu ya Mungu, mavazi maovu uliovikwa panapokujua ama pasipokujua yaweze kuondoka. Nimekufundisha kwa kina na nimekutobolea siri nzito sana kwenye ulimwengu wa roho ambavyo watu huwa wanaangamizwa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa ajili ya kukosa maarifa. Haikuandika watu wangu wanaangamia kwa ajili ya kukosa upako wala mafundisho ya neno la Mungu wala kwa kukosa ushauri. No, kuna watu wa Mungu wanaangamia kwa ajili ya kukosa maarifa. Maarifa yenyewe ndio kama haya. Mtu anaomba juu ya ombi juu ya nini? Omba juu ya vazi. Hauna pesa, acha omba Mungu vazi la umaskini liondoke na lije vazi la heshima. Kama unaamini, comment amen hapo chini, usiache kusubscribe. Mwisho wa mafundisho haya nitaombea wote ambao wanahisi na mavazi ya aibu, mavazi ya umaskini, mavazi ya kukataliwa. Moja kati ya vazi gumu zaidi ni vazi la kukataliwa. Utakuta mwanadada alianza uchumba vizuri na bwanake, ghafla ghafla ameenda mpaka miaka 4 5, mchumba anakataa kumuoa. Huyo mtu ana vazi la kukataliwa. Usipuuze. Wengi waliopuuza waliishia mahali pabaya. Mwisho wa mafundisho haya nitaomba maombi maalum ya kibali, lakini usiache kusubscribe. Unajua kinachowaokoaga watu kwenye maombi mara nyingi sio hata maombi ni mazuri sana, hapana. Ni mfumo tu wa kuomba na mfumo wa rehema. Nataka nikuombee sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu, sisi waja wako tunakuja mbele zako. Sisi sio watakatifu ile kivile, wala sio watu wema sana. Kuna watu walikuwa wema zaidi yetu, lakini hawakupata neema ya kuja siku ya leo. E Mwenyezi Mungu, naomba utusamee makosa yote tuliyokutenda panapokujua ama pasipokujua. Biblia inasema watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nasi leo tumesikia maarifa mazuri ya neno la Mungu. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, naomba usituache siku hii ya leo. Mungu, naomba kila vazi la aibu nililolivaa panapo kujua ama pasipo kujua, naomba likaondoke. Kila vazi la nuksi, kila vazi la balaa, kila vazi la mikosi, kila vazi la kukataliwa, kwa neema yako, sio kwa haki yetu, kwa neema yako, kama itakupendeza, naomba hilo vazi liondolewe, maana uliandika kwenye Biblia Takatifu, kwa kupigwa kwako sisi tulipona na yote yalikwisha pale msalabani. Naomba ile neema iliyomaliza matatizo yote msalabani ikalivue na vazi langu la umaskini, ikalivue na vazi langu la kukataliwa, ikalivue na vazi langu la nuksi, ikalivue na vazi langu la kugombana na watu, ikalivue na vazi nililovishwa la kichawi la aina yoyote ambalo lina negative impact kwenye maisha yangu, hata kama ina positive impact, ila ni la kichawi, silihitaji katika jina la Yesu. Ukiomba maombi haya usisahau kufunga siku 3 na ukawa unarudia kifungu hiki cha maombi huku ukiwa unatamka kupigwa kwa Yesu sisi tulipona, kila vazi la nuksi la balaa la mikosi liweze kuondoka. Ndugu yangu, watu huwa wanapona sio kwa ajili ya kufunga sana. Unawatakiwa uombe grace of Jesus, neema maalum. Unajua kuna kitu kinaitwa favor na kuna kitu kinaitwa grace. Kuna utofauti mkubwa sana. Favor ni kibali ambacho kina operate kwenye level ya kibinadamu, ndio kupendwa na watu, kukubalika hivi na hivyo. Lakini grace hii ni neema maalum ambayo yenyewe ina operate kwenye mbingu, duniani hadi kuzimu. Mtu mwenye neema Hapati obstacle, kizuizi kutokea mbinguni, duniani mpaka kuzimu. Ila mtu ambaye ana kibali, yeye anakubalika tu duniani. Inawezekana maombi yake hayafiki juu mbinguni, wala maombi yake hayaleti madhara kuzimu. Ndugu yangu, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamechaguliwa kuliokoa taifa la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mungu anakupenda. Uwe na siku njema. Share ujumbe huu kwa ndugu zako wengi wengi wengi, ili waweze kukombolewa na kufunguliwa. Vile vile usiache kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari zetu na video zetu nzuri na maombi yetu na mafundisho mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.